Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kitendo cha Tanashadonna Oketch kuweza kumchukua Naseeb Junior na kuweza kumhamishia makazi Ulaya, na anafanya kwa siri sana, yani anafanya kwa siri sana, na anafanya hivi tu kwa ajili tu ya kuweza kuwapa hali ngumu familia ya Diamond ambayo inaonekana kutojali matunzo ya mtoto, lakini pia inaonekana kwamba inaonekana kutojali chochote, na ukizingatia ni kwamba baby mama Zari the Boss Lady ndiye anayepigiwa upatu, huku wakisahau kabisa kwamba kuna damu yao Naseeb Junior. Sasa basi ni kwamba wakati Tanasha anafanya hivi ni kwamba anafanya mambo haya kimya kimya pasipo mtu yoyote kujua, kwa sababu ni mtu ambaye huwa hapendi kuonyesha wazi mambo ambayo yanaendelea. Na pia amekuwa akifanya vitu vyake kimya kimya pasipo kufanya kitu chochote. Sasa mwisho wa siku ni kwamba Simba anakuja kuonekana kabisa kwamba anahitaji mtoto wake Naseeb Junior, lakini kumbe bwana ni kwamba Naseeb Junior tayari ashakuya pipa na kuelekea kule Ulaya, Belgium. Sasa basi ni kwamba Mama Dangote, yani inasemekana kwamba Mama Dangote anaumia sana, yani Mama Dangote anaumia mno kuona mjukuu wake Naseeb Junior akimwacha na kuweza kuelekea Ulaya, na inasemekana kwamba wameandaliwa watu wa kuweza kumpa maneno mazuri Tanashadonna Oketch asiweze kufanya kitu chochote ambacho kitaweza kuingiza familia hiyo katika majaribu, kwa sababu basi ni kwamba kama ujuavyo Tanasha yeye anafanya vitu vyake kwa ajili ya mwanae, na pia anafanya haya yote kwa sababu Simba ameshindwa kufanya kitu chochote. Na ukiangalia kwa umakini zaidi unaona ni kwamba wanapewa kipaumbele watoto wa Zari, huku wakisahau kabisa kwamba kuna jembe lao ambalo tunajua hapo baadaye litakuja kuleta mapinduzi makubwa sana. Kama ujuavyo kabisa kwamba Diamond wakati akiwa mdogo baba yake aliweza kumtelekeza kama hivi ilivyokuwa ni NJ, ni kwamba alikuwa anamjali, lakini mwisho wa siku akaanza kuonyesha kwamba hana time naye, lakini pia hana time na mama yake. Sasa kinachotokea sasa hivi ni kwamba Mama Dangote kama ujuavyo ni kwamba aliweza kusema kwamba Diamond sio mtoto wa Mzee Abdul. Kwa hiyo Diamond sio mtoto wa Mzee Abdul, kwa hiyo Mzee Abdul akae kwa kutulia, huyu mtoto sio wa kwake. Kwa hiyo akae pembeni na kama anataka msaada basi atulie tu atapewa, lakini sio kwa kiwango ambacho alikuwa anakitaka, basi ndio ataweza kusaidiwa. Kwa hiyo inaonekana ni kama Diamond na mama yake wameonekana kumkataa Mzee Abdul. Lakini sasa kinachotokea kwa Tanashadonna na NJ ni kwamba inarudia ile ile ambayo ilitokea kwa Mama Dangote kwa miaka ya nyuma, na ndio maana tunaona anatokwa na machozi kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kumuumiza roho, kwa sababu inaonekana ule useme kwamba ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga, basi na hii pia inaonekana kumtachi sana, na ni kitu ambacho kinaonekana kumvunja moyo mno, kwa sababu anaona kabisa pengine Naseeb Junior akaja kuwa na nyota kubwa, kwa sababu tunaona hata kwenye mitandao ya kijamii tunaona watu wakiwa wanamsifia NJ kama moja ya mfano watoto ambao kiukweli wanaonekana kukua katika afya njema, lakini pia wanafanana na Simba, lakini pia wenye tabia njema, kwa sababu tunaona Tanashadonna Oketch ni mwanamke ambaye ni mpole, lakini pia hana mambo mengi mengi, hana matashtiti kibao. Ni mwanamke ambaye kiukweli yuko humble na anafanya project zake za kimuziki pasipo kuingiliana na Diamond, na tunaona ameonekana kabisa kwamba yeye ni strong, na pia kuna ujumbe aliweza kuuweka akasema, "Some of your thoughts are in my brain, my nerves can feel your pain, oh it's so insane." Maanake ni kwamba mawazo ambayo anayo Tanashadonna Oketch ni kwamba Anasema kwamba mawazo ambayo anawaza mtu mwingine yapo katika ubongo wake, au sio? Na nerve zake zinaweza ka feel pain. Kwa hiyo pengine hata Mama Dangote anajua ni kitu gani ambacho anawaza Tanasha Donna Oketch. Yaani Tanasha Donna Oketch anafahamu kitu gani ambacho anawaza Mama Dangote, na pia anafahamu kwamba inauma kiasi gani, na akasema kwa kweli ni kitu kibaya sana. Sasa ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba kuna story nikwambia kabisa kwamba Tanasha tayari anaelekea mbali, anaelekea Ulaya na anafanya hivi vyote tu kwa ajili tu ya kuweza kunusuru familia yake iweze kuwa katika nyakati nzuri, au sio? Na pia kingine ni kwamba anapenda sana amani. Anapenda sana amani na pia hapendi matatizo kabisa, yani huwa anapenda maisha awe peace. Lakini pia kuna status moja akasema coming home after a long day of being strong independent, kwamba wakati anarudi nyumbani ni kwamba alikuwa yuko strong. Sasa home ni wapi? Home ni Ulaya. Najua Tanasha ni shombe shombe kidogo, kwa hiyo anasema kwamba ameweza kufika nyumbani kwao akiwa katika hali ya kujiamini na pia kuwa imara na kujitegemea pasipo kutegemea mtu yoyote. Sasa ni kama anajaribu kuwapa tu amsha popo timu nzima ya WCB kwamba tayari ashafika kule na amefika kule kwa kujitegemea, nauli amejilipia yeye, malazi kila kitu ajilipia yeye. Kwa kuwa amefika nyumbani basi atakuwa ametuliza kichwa na kuweza kuendelea na mambo mengine. Lakini sasa shida ni kwamba content hapa sio Tanasha Donna Oketch, content hapa ni Naseeb Junior. Je, itakuwaje endapo mama yake amefika kule na huku familia WCB ikiwa inamhitaji kama mjukuu wao, ikitamani kuona kabisa kwamba mjukuu anaweza kubaki na pia kuweza kuendelea na maisha mengine na pia kuweza kumconvince, kwa sababu ukiangalia Zari yuko mbali na Diamond, Tanasha ni hapo 254. Sasa 254 na Tanzania pale ni karibu kidogo, kwa hiyo wanaweza wakapiga safari kidogo wakafika pale, wakaenda tu kama ni yani ni kama ugeni kidogo kwa ajili tu kwenda kumsalimia. Lakini yeye Tanasha Donna Oketch ameonekana kukaa kimya na wala hahitaji ku entertain vitu vya ajabu, kwa sababu inasemekana kwamba Diamond aliwahi kupewa nafasi na Tanasha Donna Oketch na akaweza kufika hapo pale Tanzania na wakaenda pale Element na wakaweza kufanya vitu mbalimbali. Kwa mfano wakaweza kucheza pamoja wakiwa kwenye jukwaa moja. Kitu hicho kinaashiria kabisa kwamba walikuwa wamesharudiana, lakini mwisho wa siku inasemekana kwamba Simba alikuwa amemtumia Tanasha Donna Oketch kwa ajili tu ya kuweza kujifurahisha yeye na watu wake pasipo kuangalia benefit ambayo anaipata Tanasha Donna Oketch. Lakini ukiachana mbali na hivyo ni kwamba hakupewa hata shilingi 100. Inasemekana kwamba aliondoka kimya kimya pasipo mtu yoyote kujua. Alikuwa amepeleka tu na NJ, lakini mwisho wa siku akajua kabisa kwamba hapana, nimempa nafasi ya mwisho, kwa hiyo ameshindwa, kwa hiyo then naamua kumpeleka Ulaya. Dondosha maoni yako, pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.